Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro Tixson Nzunda amefariki dunia na dereva wake baada ya gari lake kugongana uso kwa uso na fuso lililokuwa limebeba gesi likitokea mkoani Arusha kuja mjini Moshi. Jumanne Juni 18, 2024 eneo la Mijohoroni majira ya saa 8:30 mchana wakati akielekea kwenye ziara ya kikazi Kata ya Kia Wilayani Hai mkoani humo. Akizungumzia ajali hiyo, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema katibu tawala alikuwa akielekea uwanja wa ndege Kia kwa ziara ya kikazi.
Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa Kia kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa kasi na wao ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maiga amesema chanzo cha ajali hiyo kinachunguzwa.
Magari mawili yamegongana na kusababisha vifo vya watu wawili ambaye ni Mheshimiwa Rasi pamoja na dereva wake. Chanzo cha ajali kinachunguzwa kwa sababu kama unavyoona tuko eneo la tukio na eneo lilikuwa ni jeupe. Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza ika overtake ikaivaa hiyo gari.
Nao baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wakawa na haya ya kueleza.
Tulikuwa tunachunga ng'ombe hapa. Sasa hii gari ya polisi wakati inaenda na hii gari ina overtake gari ingine kubwa. Yaani ya polisi wakati inapita, hii gari naye ile Scania ilikuwa ina overtake ingine. Yaani ile ya polisi wakati inapita, hii ikagonga ingine.
Tulikuwa tunatokea Moshi kuelekea Kia uwanja ndege Kia kwenye ujio wa makamu wa rais, lakini tulipofika hapa eneo la tukio, gari ya polisi ilikuwa mbele, na baada ya gari ya polisi kupita mbele ambayo ilikuwa inatuongoza kwenye msafara, na hii gari ndio ikatokea ilivyopita gari ya polisi, gari ya polisi ilivyotoka na hii gari ndio ikaanza ikapita kupita ikagongana uso kwa uso na gari ambayo ilikuwa imebeba katibu tawala.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.